Ndio, habari za jioni hii ndugu Mtanzania, mwekezaji, mwanakikundi wa kikundi chochote, kwa heshima kabisa na wasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila shaka wote mnaendelea vyema kabisa. Yes, kwa hiyo leo ni siku ya kwanza ambapo tunaanza kufanya mjadala kuelekea hasa kwenye eneo la usimamiaji wa mambo ya fedha, uwekezaji, na hii huduma ikiwa imelengwa kabisa kwa ajili ya wale ambao wanajishughulisha na mambo ya vikundi kwenye kukuza uchumi wao. Ehe, kwa hiyo leo ni siku maalum sana. Sasa moja kwa moja nikwambie ratiba yetu ya kipindi itakavyokuwa. Kwanza tunaanza na ufunguzi ambao ndio naufanya sasa hivi, lakini baada ya hapa tutaenda kwenye maswali na majibu. Kuna maswali ambayo nimeshayaandaa na nitakuwa nikiwahoji washirika wa leo ambapo tutakuwa na Aleck Ngoshani ambaye ndio key player wa hii service ama hii webinar ambayo tunaizungumzia siku ya leo, lakini pia tuna Mecklaud Edson ambaye anatoka DSE, alafu baada ya hapo tutakuwa na Andrew Mgunda kutoka Stanbic Bank. Kwa tunaona namna gani hizi institutions ambazo zimeshajishamiri kwenye mazingira ya Tanzania ziko tayari kuweza kusupport Watanzania kwenye kukuza uchumi wao. Kwa tutakuwa na hawa ndugu na ratiba yetu kama nilivyosema, tutaanza na ufunguzi sasa hivi, maswali na majibu. Baada ya hapo nitarejea kwenye maswali ama maoni ambayo yametolewa na wewe ambaye umekuja kushiriki siku ya leo, na mara baada ya hapo basi tutafanya hitimisho. Yes, na kitu kimoja pia ni kujulisha ni kwamba sasa hivi niko nchini Finland. Yes, niko nchini Finland na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya teknolojia, tunaweza kuwasiliana na wewe ambaye uko Tanzania kama tuko majirani vile. Yes, lakini huku Finland hizi ni nyakati ambazo vijana wetu wako likizo, kwa hiyo hii ni ofisi yangu ya nyumbani na niko na vijana wangu hapa nyumbani. Kwa hiyo msije mkashangaa kusikia kelele kelele za watoto mkasema niko daycare. Kwa hiyo niko na vijana wangu hapa nyumbani wawili, miaka 2 na 4, ambao wanaweza wakapiga kelele muda wote wakaja wakaruka ruka kwenye meza hapa. Kwa hiyo msishangae kuona interruptions hapa na pale. Ndio, lakini zaidi ya hapo nimezuia hautaweza kuunmute microphone na video mpaka pale nitakapokuruhusu. Hii ni kwa sababu ya tabia ya watu, baadhi ya watu wamekuwa hawana tabia njema wanapokutana na meetings serious kama hizi, wao ndio sehemu za kufanya mizaha. Kwa hiyo ili kuweza kuhakikisha kwamba wote tunakuwa kwenye flow moja, basi inabidi kuzuia na tunakuruhusu pale ambapo unakuwa either umeomba ama umetakiwa kuweza kuhudhuria katika maongezi. Ehe, lakini kila mmoja unaweza ukachati, ukatuma ujumbe wako kwenye chati. Kwa hiyo ikiwa una swali lolote, una ombi, una oni, una pendekezo, litume kwenye chati yako. Mara baada ya kupitia maswali na majibu, nitakuja kurejea kwenye chati ambayo wewe umeiweka pale. Kama una swali basi litaulizwa na una uwezo wa kuspecify kabisa unataka liende DSE, unataka liende Wealthora, unataka liende Stanbic. Tutakuja kurejea baadaye na kwa kufungua topiki ama kufungua mjadala wetu, ningetamani kuweka wazo langu kidogo, na wazo langu ni hili. Mimi nimekuwa mmoja kati ya watu ambao wanapinga sana mambo ya ukuzaji wa uchumi kupitia vikundi kama watu wanavyoita michezo, na kitu ambacho kilikuwa kinanichanganya mwanzoni ilikuwa ni pale watu wanaposema unajua, tunafanya mchezo, tuna mchezo, tunacheza. Sasa nikaona huu ni mchezo unakuwa namna gani, na sikuwa ninajua mchakato wa hapa katikati, lakini nikawa ninapata matokeo, na matokeo ni kwamba katika michezo 10 inayochezwa na watu basi karibu michezo saba ama zaidi watu huwa wanaishia kwenye machungu, wanaishia kupoteza kile kitu ambacho wamelazimishana wahifadhi kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii ikanipelekea mimi kusema hapana, sitaki kusikia habari za vikoba. Na mama yangu binafsi amekuwa ni mdau mkubwa sana wa vitu kama vikoba. Sasa si vikoba tu, ziko namna nyingi sana ambazo watu wanaamua kusema hebu tuchangishane fedha. Lakini baadaye nikaja kuona kwamba unajua ni rahisi sana kwa motivational speaker ama mtu fulani kumwambia mtu bwana, unatakiwa uwe na discipline ya fedha, hebu jitengee fedha fulani, weka fedha fulani pembeni. Ni rahisi sana kumwambia hivyo mtu, lakini katika mazingira ya Watanzania walio wengi ambao maisha yao wengi ni maisha tunasema ya Chini ya maisha ya kati, chini ya maisha ya mtu ambaye anafanya kazi. Kuna ile wanaita working age ama working group. Working group ni wale watu ambao wanapata mshahara mzuri kidogo, ambapo anaweza akapata kajisehemu ka kutenga akijimanage vizuri, lakini Watanzania wengi wako kwenye kiwango cha chini sana, kipato wanachokipata kiko chini ya mahitaji yao ya msingi. Kwa hiyo kufika mahala ya kuweka pesa pembeni kwa discipline ni jambo ambalo linataka effort ya ziada, sijui unanielewa. Kwa hiyo kupitia vitabu mbalimbali ambavyo nimepitia nikaja kuona kwamba urahisi, na simaanishi kwamba ni rahisi, lakini urahisi wa kuweka fedha pembeni unakuja pale mnaposhirikiana kwa pamoja, mkawa na ile wanaita shared commitment. Na shared commitment ni nzuri sana. Nilishawahi kutoa mfano mara moja hapo nyuma kwamba ukiwa hata mnalima shamba kubwa sana, ukienda peke yako kwenye hilo shamba kubwa sana unaweza usifike mbali, lakini mkienda watu 10 halafu mkawa mnalima kwa pesi moja, ni rahisi sana mkajikuta mmelima hata masaa 6 bila kupumzika, na wala usijisikie ule uchovu wa wewe kuishia katikati kwa sababu ya ile shared commitment. Kwa hapa nikaja kuona umuhimu wa kuwa na hivi vikundi, kwamba ni vikundi muhimu sana kwa sababu vinawasaidia watu kusevu fedha katikati ya mazingira ambayo almost impossible kuweza kufanikisha hili zoezi. Ya, lakini tukija kwenye matokeo kwa asilimia kubwa yamekuwa ni mabovu. Nasema kwa sababu pesa inatabirika, ama kwa Kiingereza wanasema money is predictable, ila the problem ni kwamba watu ndio hawako predictable. People are the one who are unpredictable kwa sababu nyingi nyingi, ikiwemo ukosaji wa elimu, ikiwemo ukosaji wa huduma muhimu ambazo zinasaidia pesa ili iweze kutoa matunda yanayotakiwa na vitu vingine vingi. Sasa nisiongee sana, hili ndilo lengo la sisi kutukutanisha hapa kwamba tunawezaje kuwasaidia hawa watu ambao wameamua kukutana pamoja ili kuwa na shared commitment katika kukuza uchumi wao ili waweze kuona matunda ya juhudi zao wanazozifanya, lakini pia matunda ya malengo ambayo wao wanajiwekea ya kifedha. Ndio maana tuko hapa na shukrani nyingi sana kwa Bwana Aleck Ngoshani kwa ajili ya hii vision na haya maono ambayo ameona ayalete kwenye meza, lakini pia juhudi ambazo anazifanya kuweza kuwafikia watu mbalimbali. Kwa hiyo moja kwa moja tutaenda kwenye maswali na utambulisho utakuwa ukifanyika. Swali linapojibiwa la kwanza, basi anayejibu ndipo hapo panachukua kwanza fursa ya kujitambulisha. Baada ya hapo anajibu swali lake na mambo mengine yanaweza kuendelea. Asante sana. Kwa hiyo ningetamani kuweza kuanza na Bwana Aleck Ngoshani, unaweza uka unmute microphone yako tafadhali. Bwana Aleck Ngoshani, wakati unaelekea kujitambulisha, ningetamani kwanza niweze kukuuliza swali kwamba kwa nini leo tuko hapa saa hii na muda huu? Kwa nini tuko hapa kuwa na hii webinar? Wewe unadhani kuna jambo gani ambalo Watanzania hasa hawa ambao wameamua wao wafanye juhudi ya kujitoa kwenye uchumi waweze kukaa vizuri? Wewe kwa nini unaweza kutupa maelezo gani? Unaweza ukaanza kwa kujitambulisha kisha ukatuhabarisha kidogo. Asante sana.
Asante Ezekiel. Kwa majina kama nilivyotambulishwa, ninaitwa Aleck Ngoshani. Ninafanya kazi kampuni ya Wealthora. Kampuni ya Wealthora ni kampuni ambayo inajihusisha kwenye kutoa huduma za kiuwekezaji ambazo zinaunganisha watu kulingana na malengo yao na fursa zilizokuwepo kwenye masoko ya fedha. Nipo kwenye sekta hii ya masoko ya mitaji kwa toka mwaka 2009. Nadhani tunaweza tukahesabu ni miaka mingapi mpaka sasa hivi. Nimefanya kazi Dar es Salaam Stock Exchange kwa kama miaka 7.5 hivi, nikafanya kazi benki. Sasa hivi niko kwenye kampuni ya Wealthora ambayo imejikita katika kutoa huduma hizi za kiuwekezaji kwa watu ambao wana malengo mbalimbali ya kimaendeleo. Nikija kwenye swali lako Ezekiel, kwa nini tumeanzisha webinar hizi pamoja na watu wa Stanbic? Sababu kuu ni kwamba tumeona kwamba hapa Tanzania kama ilivyo nchi nyingine, watu huwa wanakujaga kwenye vikundi mbalimbali ili kuweza kuhakikisha wanapata huduma bora za kifedha badala ya wao Kuruhusu watoa huduma za fedha kumiliki hizo huduma na kuwapa huduma zenye gharama na nyingine ambazo haziendani na malengo yao, wenyewe wanaamuaga kufungua vikundi na ambavyo vinawasaidia kupata huduma za kifedha kulingana na malengo yao. Kwa upande wa vikundi vingi ambavyo vipo Tanzania, ni vikundi vingi vimeanza vipo kama SACCOS ama vikoba ambavyo watu wanakuja kwa pamoja kuweka hela pamoja na kuhakikisha wanakopeshana kwa gharama nafuu kulingana na malengo ambayo wao kama vikundi wamejiwekea. Sasa miaka inavyozidi kwenda, interest kuhusu masuala ya uwekezaji inazidi kuongezeka. Watu wanataka kujua namna gani pia wanaweza kutumia fursa za kiuwekezaji kuweza kutimiza mipango yao ya kimaendeleo, na pia watu pia wako cautious pia wanataka kujifunza kwa pamoja na kuhakikisha kwa pamoja kwamba wanatumia huduma hizo, kupata huduma hizo zilizokuwa bora kwa gharama nafuu na zinazoendana na mahitaji yao ya kimaendeleo. Sasa tukaona kuna haja kwa sababu huduma hizi ambazo zinahudumia vikundi kama hivyo ambavyo sio SACCOS, ni vikundi vya uwekezaji sasa, vikundi ambavyo viko tayari kugraduate kuwa vikundi vya uwekezaji kwa kutumia fursa hizi kwenye masoko ya fedha kama mwenzetu Mecklaud kutoka Dar es Salaam Stock Exchange atakazokuja kuziongelea. Huduma ambazo zinasaidia vikundi kama hivi zipo na ndo watu kama sisi tunazitoa. Upande wetu sisi tunatoa huduma za kiwekezaji. Upande wa mabenki kama Stanbic huwaga wanatujoin kutoa huduma za uhifadhi wa fedha na uwekezaji wa hivi vikundi, kuhakikisha fedha na mali za vikundi zinakuwa salama. Sisi kuhakikisha vikundi hivi kwanza vinawekeza kwenye maeneo ambayo sahihi ambayo yanasaidia vikundi kupata faida, lakini pia kuhakikisha kwamba malengo ya vikundi kama hivi yako aligned na fursa za kiwekezaji zilizokuwepo na kutoa elimu na kuhamasisha hivi vikundi viweze kufanya uwekezaji sokoni. Kwa hiyo nia ya hii webinar session ni hiyo, ni kuweza kuwajuza watu kuhusu huduma hizi tunazotoa kwa ajili ya vikundi kwetu sisi na upande wa Stanbic ambao wanaweka fedha na uwekezaji wa vikundi salama.
Asante sana, asante sana kwa mwanzo mzuri. Umetupatia picha nzuri sana na tumeona kwamba kuna faida nyingi ambazo zinaweza zikapatikana kupitia huduma ambayo unaitoa, na kitu kimoja ambacho naweza kukisema ni kwamba katika vikundi vingi ambavyo mimi ninavijua, wengi hawatumii kabisa huduma za kibenki. Of course tunamshukuru Mungu, kama Tanzania tumekuwa tuna huduma hii ya mobile money. Mobile money kwa upande wa huku Ulaya ni teknolojia ambayo haipo kabisa. Kwa hiyo ni moja kati ya teknolojia ambazo hata nikiwaambia marafiki zangu ambao naishi nao hapa Finland, wengi wanashangaa na hawapati picha inakuwaje mtu anakuwa na namna ya kuhifadhi fedha kwenye namba ya simu bila kupitia benki. Lakini hiyo teknolojia iko huko, kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini wengi sasa wanaishia tu kwenye kuweka fedha kwenye namba za simu kupitia M-Pesa, Tigo Pesa, sijui Yas Pesa, sasa sijui kama Tigo Pesa wamebadilisha jina pia imekuwa Yas Pesa. Lakini tumeona usalama umekuwa mdogo. Usalama umekuwa mdogo. Kuna kesi ambazo nimeshazisikia ambapo wamiliki ama wale sasa wanaohusika kuhifadhi hizo fedha wamekuwa wakikimbia mwisho wa siku, ama anaingia kwenye madeni na inakuwa iko shida. Na solution kama ambavyo umesema kwenye ufunguaji wako Ni kupata maeneo mazuri ya kuanza kuwekeza. Sasa swali linakuja kwa Mtanzania wa kawaida, anajuaje eneo lipi ni sahihi? Na hapa ndipo ninapoelekea kwa ndugu yangu Mecklaud Edson ambaye anatoka DSE. Pia na wewe utajitambulisha kwanza, alafu utatuambia wewe unafanya nini hapo, na kisha uweze kutupatia jibu, maana eneo moja wapo ama niseme eneo kubwa la uwekezaji linasimamiwa na Dar es Salaam Stock Exchange. Sasa lakini Watanzania wengi hawaamini katika haya mambo kwa sababu hawajui, hawajapata bado taarifa kuhusu uwekezaji wa hisa ni kitu gani. Wengi wanaona ni kama zile kesi za watu wametoka China, wanakuja wanakusanya watu, nipe pesa ili upate pesa. Kwa wengi hawatofautishi unaposema uwekezaji wa hisa na uwekezaji wa namna hiyo. Sasa labda utupe picha kidogo, Mr. Mecklaud, DSE ni kitu gani na unawezaje kuturidhisha kwamba uwekezaji kupitia hisa labda itakuwa ni chaguo sahihi kwa wanavikundi? Karibu sana Mecklaud.
Asante sana Ezekiel, nasikika vizuri naamini.
Unasikika vizuri kabisa. Karibu sana.
Okay. Nashukuru kwa kupata fursa hii. Kwa jina naitwa Mecklaud Edson, ni mkurugenzi, ni kati ya wakurugenzi walioko soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo ninavyoongea hivi, naongea kitu ambacho ni kweli na ni sahihi. Sasa tuende kwenye undani, DSE ni kitu gani? DSE ni soko la mitaji kwa hapa nchini Tanzania. Yaani DSE na stand for Dar es Salaam Stock Exchange, ni soko la mitaji kwa nchi yetu ya Tanzania, na hivi sasa DSE iko peke yake, haina DSE mwingine. Na DSE inatoa mazingira rasmi na salama na ya wazi kwa wawekezaji kufanikisha biashara za uwekezaji. Hapa inaweza ikawa ni kampuni, ni kikundi, ni mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo DSE inahakikisha ya kwamba kila mtu aliyejihusisha na uwekezaji huu anakuwa salama, mali zake au dhamana zake alizowekeza zinakuwa salama na anapata kila anachostahili. Kwa sasa dhamana ambazo zimeorodheshwa sokoni ziko za aina mbili. Kuna hisa ambazo kwa Kiingereza tunaita shares, and then tuna hati fungani bonds. Hizi products zote mbili hizi zinasimamiwa na DSE upande wa soko, lakini kuna mamlaka iliyoko juu yetu inaitwa Mamlaka ya Mitaji na Dhamana ambayo ni regulator wa DSE, anamsimamia DSE na DSE anasimamia wanachama wake na soko kwa ujumla. Sasa tuone majukumu ya kimsingi ni machache, nimejaribu kufikiria hapa, naweza nikasema, lakini nikitoa muda wa kutoa labda andiko naweza nikaenda zaidi. DSE inawezesha kampuni au taasisi kuweza kuuza na kununua dhamana. Hizi kampuni au taasisi zinaweza zikawa zinauza au zinanunua dhamana kutoka kwa umma, yaani walionazo. Jukumu jingine la kimsingi, DSE inatumika au ni taasisi ambaye inahusika kwa mujibu wa Companies Act, CMSA Act kutengeneza kanuni na miongozo ya biashara ya dhamana. Kwenye hizi kanuni kuna kanuni za kuorodheshwa, kuna kanuni za usimamizi na za kulinda dhamana za wawekezaji. Pia DSE inahusika na utunzaji wa daftari kielektroniki la dhamana. Kwa mfano, leo Ezekiel ananunua hisa 10 za DSE. Sasa hizo hisa 10 zinatunzwa wapi? DSE na kampuni tanzu yake wanatunza hizo dhamana. Hivyo hakuna jinsi yoyote ile ambayo labda Ezekiel atakuja kusema dhamana zangu amepewa Aleck kwa sababu 1 2 3 4 5. Lazima Ezekiel atoe ridhaa yake ya kwamba hisa zangu zihamishiwe kwa Aleck, na tuna maintain hiyo trend, yani kwamba itaonekana hizi hisa alikuwa nazo Ezekiel mwanzoni, baada ya kipindi fulani, siku fulani, saa fulani na sekunde fulani zikahama zikaenda kwa Aleck kwa sababu 1 2 3 4 5. Hii inasaidia pia kuzuia udanganyifu, yani kwamba hisa za Ezekiel zilienda kwa Aleck kwa sababu 1 2 3 4 5. Pia DSE kama jukumu la kimsingi la nne ni kulinda haki za wawekezaji.
Sisi DSE tunatakiwa na tunahitajika kwa mujibu wa sheria za nchi yetu kulinda haki za wawekezaji na kuzuia udanganyifu. Hivyo tuna systems na utaratibu maalum ambao tunaupitia kila siku ili kuweza kulinda haki za wawekezaji na kuzuia udanganyifu. Jukumu la tano la kimsingi, tuna wajibu wa kutoa taarifa kwa umma, whether hiyo taarifa ni nzuri au ni mbaya, ni jukumu la DSE kuitoa kwa umma. Nilisema pale mwanzoni DSE ina kampuni tanzu yake au kwa Kiingereza tunaita subsidiary company. Hii kampuni tanzu imetenganishwa na DSE kwa sababu tu ya kuzuia vihatarishi. DSE inasaidia ununuzi na uuzaji. Kampuni tanzu ya DSE ambayo inaitwa CSDR inatunza daftari la wanahisa au wawekezaji kwenye amana zilizoorodheshwa sokoni. Kwa hiyo jukumu lake la kimsingi la CSDR ni kuhifadhi mali za wawekezaji. Endapo mwekezaji anahisi au anaona kuna tofauti kwenye akaunti yake ya uwekezaji, anaweza akawasiliana na kiongozi wa stockbroker au broker yoyote, stockbroker yoyote au vikundi kama cha Aleck Wealthora ambacho ni fund manager. Hawa wote wanafikisha taarifa DSE na sisi tunazihakiki na tunaangalia mali ya mwekezaji imeenda wapi. Na ukumbuke kabisa siku hizi hatufanyi kwenye makaratasi, tunatumia electronic devices katika kutrack na kutunza taarifa za wawekezaji. Pia kwenye kampuni tanzu yetu hii ambayo inatunza daftari la wawekezaji, usajili pia wa umiliki lazima itambulike ya kwamba hizi hisa 10 zinamilikiwa na nani? Ezekiel anapatikana kwa adresi ipi? Ni hii. Na endapo mtu awe mfanyakazi wa DSE au fund manager yoyote au broker au benki yoyote imegusa mali ya mwekezaji, lazima mwekezaji anapewa taarifa kwenye email address yake na kwenye namba yake ya simu. Mtu tu amegusa akaunti yako ya uwekezaji, kwa sababu ili uanze kuwekeza lazima uwe na akaunti ya uwekezaji, na hiyo akaunti ya uwekezaji unaifungua, kuna taratibu za kuifungua. Hii pia, kwa nini tumefanya hivi? Ni kuongeza uwazi, ufuatiliaji na ulinzi wa mali za mwekezaji. Tunaamini DSE tunafanya kazi yetu, pia tunataka na mwekezaji awe anapata taarifa za mali yake, mwenendo wa mali yake. Pia kampuni tanzu yetu inahusika na pale endapo mwekezaji ameamua kuuza mali yake, atapewa fedha na ile hisa zake au hati fungani zake zitaenda kwa yule aliyenunua. Kwa hiyo kampuni tanzu yetu hii ya CSDR inahusika kuhamisha mali kutoka kwa aliyeuza kwenda kwa aliyenunua na fedha kutoka kwa aliyenunua kwenda kwa aliyeuza. Pia kampuni tanzu yetu inahusika na kutoa taarifa kwa umma pia ni vitu gani vimetokea kwa kipindi cha siku, mwezi na mwaka. Pia kampuni tanzu yetu pia inahusika na masuala ya magawio, kulipa magawio, kwa sababu ukiwekeza kwenye hisa kuna faida ya kuwekeza kwenye hisa, tutaiona baadaye. Faida ya mojawapo ni gawio. Gawio ni sehemu ya faida. Kwa hiyo kama kuna sehemu ya faida wanatakiwa wapewe wanahisa, kampuni iliyotoa gawio haiwezi kadiri na kutoa hizi magawio, ila inapeleka CSDR. CSDR wana utaalamu wa kuweza kulipa magawio. Sasa tuje kwenye swali lako la kimsingi ambalo umeuliza. Ninawahakikishiaje wanakikundi kuwa uwekezaji wao katika soko uko salama? Katika kujibu swali hili nina vipengele kama sita. Cha kwanza, kwenye soko upo utaratibu madhubuti wa kudhibiti vihatarishi mbalimbali. Kama nilivyosema mwanzoni, soko la hisa linasimamiwa Na taasisi ya serikali ambayo tunaita ni CMSA, Capital Markets and Securities Authority. Pamoja na kwamba DSE kwa mujibu wa Companies Act inatakiwa ijisimamie, tunaita ni SRO, Self Regulatory Organization. Kwa hiyo inasimamia wanachama wake na pia inasimamiwa. Kila siku tunatakiwa tutoe taarifa ya kwamba kitu gani kimebadilika kwa wale wamiliki wa hisa za kampuni X. Kwa hiyo hiyo ni udhibiti. Pia kwa mujibu wa sheria, maslahi ya wawekezaji yanalindwa. Kuna utaratibu wa kisheria endapo mwekezaji, fikiria mwana kikoba, SACCOS au mtu mwingine yeyote mmoja mmoja au aliyewekeza kwenye vikundi, anatoka kwenye kikundi, endapo ataona kuna shida katika uwekezaji wake, pia anaweza kuwasilisha malalamiko yake DSE, na endapo DSE haitashughulikia au hataridhika na majibu yake, anaenda CMSA. Endapo CMSA hataridhika na majibu yao, anaenda Capital Market Tribunal. Na process hii nzima hii, hakuna fedha unayotakiwa kutoa kama mwekezaji, ili mradi tu uwe na ile akaunti yako ya uwekezaji na taarifa zako unapeleka, zinachakatwa na taarifa mrejesho feedback unapewa. Jambo la pili ambalo linaweza kuhakikisha usalama wa uwekezaji wa wanakikundi ni ya kwamba hivi sasa malipo na uhifadhi wa dhamana haufanyiki kupitia karatasi. Hapana, lasha. Hisa na hati fungani zote zinahifadhiwa sehemu salama na tunatumia mfumo wa kielektroniki ambao unahakikisha ulinzi na usalama, unatoa room kwa ajili ya watu mbalimbali kufuatilia endapo kuna tatizo kwenye akaunti ya kikundi fulani au ya mwanachama fulani, tunaweza kutrack out, yana kwamba ni kitu gani kilitokea mpaka mwanachama maybe hisa zake zikapungua kutoka 5 kuja 2 au kutoka 5 kuja 1, na majibu unapewa siku hiyo hiyo ndani ya dakika chache. Jambo la tatu ambalo linaweza kuthibitisha kwa mwanakikundi ya kwamba yuko salama endapo atawekeza kupitia soko la hisa la Dar es Salaam, moja ni uwazi na upatikanaji wa taarifa. Kila siku, hata leo mtu akiingia kwenye website ya DSE ataona miamala yote iliyofanyika sokoni iko pale. Tunatoa taarifa. Wanachama wote waliowekeza au vikundi vyote vilivyowekeza sokoni leo hii saa 10 kamili, ilivyofika saa 10 kamili mpaka saa 10 na dakika 5, wale wote akaunti zao zilizoguswa wamepata message kwenye email zao, message kwenye simu zao za kawaida na simu zao za kijanja hizi smartphone, na hakuna fedha yoyote waliotozwa kwa kupata hizo taarifa. Lengo letu sisi, kwa nini tunasema ni njia mojawapo ya kulinda uwekezaji? Lengo letu ni ya kwamba kama wewe mwekezaji hujagusa, hujatoa taarifa kuhusiana na ununuzi au uuzaji wa dhamana zako ambazo ni hisa au hati fungani, ile taarifa inakushtua na inakupa utaratibu wa kuweza kuwasiliana na soko. Tunakuambia ukikaa kimya, tunaamini ya kwamba unafahamu muamala huo. Endapo utambue muamala huo, tupigie simu kwa namba zinazoonekana au tutumie barua pepe email kwa email address ambayo huwa tunatoa. Tunaamini tukifanya kazi pamoja na wawekezaji, japokuwa kuna hawa fund managers na brokers, lakini pia watu wote kwenye ecosystem, tunahakikisha ulinzi ni kwa kila mmoja. Pia jambo lingine ambalo tunalifanya ili kuhakikisha usalama wana vikundi na wanahisa au wawekezaji wa aina zote ni elimu ya uwekezaji na mafunzo. Huwa soko la hisa la Dar es Salaam linajizatiti sana kutoa mafunzo kwa vikundi mbalimbali, vikoba, SACCOS na investment clubs mbalimbali. Endapo zile ambazo tunazifahamu tunafanya mawasiliano na wao, tuna organization. Wale ambao hatuwafahamu tunawakaribisha sokoni au tunawakaribisha kwa wanachama wetu kama Wealthora ambao wamekuja na hii initiative kama wengine wanavyofanya.
waweze kushiriki kwenye mafunzo haya, yanawasaidia kujua fursa mbalimbali zinazopatikana kwenye vikundi, zinazopatikana kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, zinazopatikana kwenye capital market ecosystem nzima. Hivyo ni wasihi wawekezaji wa vikundi na wale wengine wote wanaotamani kupata mafunzo wanaweza ku reach out kwa Aleck, Stanbic, hata DSE. Milango yetu iko wazi kwa sababu mafunzo yetu tunatoa ni bure, hatuchajishi fedha yoyote. Kwa hiyo tunatamani kila mtu ajue fursa za uwekezaji ambazo zinapatikana. Jambo la mwisho katika kuhakikisha ulinzi wa uwekezaji kupitia soko la hisa la Dar es Salaam. Soko tumetokea muda mrefu tunafungua akaunti za uwekezaji za pamoja, group au uwekezaji wa pamoja, vikundi tunaita vikundi, group account. Hizi zinasaidia pia wanakikundi endapo wametoa namba zao za simu kupata taarifa juu ya mienendo ya miamala. Pia statement tunaweza tukaitoa tukaituma kwenye emails, watu wakajua kabisa kwenye akaunti yao kuna shilingi ngapi, kuna hisa ngapi zenye thamani ya shilingi fulani, kuna hati fungani zenye thamani ya kiasi fulani. Kwa hiyo hizi zinawasaidia. Pia unaweza ukapata statement ya akaunti yako kama hutaki taarifa yako haiko sahihi, unaweza ukawasiliana na wanachama wa soko la hisa la Dar es Salaam ambapo wana mifumo hii, wanaweza kaingia kwenye mifumo yetu wakakupa taarifa. Pia ukitumia simu ya mkononi, tuna app yetu inaitwa DSE Hisa Kiganjani, unaweza ukapata taarifa jinsi ya mienendo ya miamala yako, uwekezaji wako na kadhalika. Naomba niishie hapo, Ezekiel. Kama kuna ambacho nimemisi utafanya follow up question.
Asante sana, asante sana. Ndio, kulingana na muda, tukiwa na muda basi nitarejea. Hakika nina maswali mengi sana kwa upande wako. Tukiwa na muda nitarejea. Ikitokea muda utatuishia, basi tunashukuru kwa sababu Aleck ameonyesha nia ya kuwa na hizi webinar za mwendelezo. Kwa hiyo naamini mengine labda tutakuja kuongea katika webinar ambazo zinafuatia. Kwa asante sana kwa hilo. Swali langu lifuatalo ningetamani kulipeleka kwa Andrew, Mr. Andrew Mgunda. Tunajua kabisa usalama wa fedha za hawa wanakikundi hazipo tu kwenye mambo ya utapeli, tufanye kama ambavyo ameelezea Mecklaud, labda hisa zimeenda sehemu ambazo hazitakiwi kwenda. Hiyo ni mojawapo, lakini nyingine ni swala la documentation. Conflict nyingi zimekuja, huyu anasema aliweka 100,000 akatoa 200,000, huyu anasema hakutoa kitu. Kwa hiyo hawa watu wanapata conflict, tunakuja kuona kwa sababu hakuna taratibu nzuri za kidocumentation, na hii inaweka usalama kwa kuavoid ya watu wasije kwenye conflict. Nyinyi kama benki labda mmejizatiti vipi kuhakikisha kwamba pia mnaweka usalama zaidi kwenye fedha za hawa watu mkiwa sehemu ya hii initiative? Asante.
Asante moderator. Nadhani unanisikia vizuri.
Yes, unasikika vizuri kabisa. Karibu sana.
Jina langu naitwa Andrew Mgunda na mimi ni mkuu wa kitengo cha uhifadhi wa dhamana Stanbic Bank Tanzania, na nimekuwepo kwenye banking industry kwa miaka 26 na katika kitengo cha uhifadhi wa dhamana nimekuwepo kwa miaka 16 iliyopita. Stanbic Bank ni banki ambayo tuseme ina operations zake katika nchi zaidi ya 20 kwa Afrika, na kati ya hizo 20 kwenye nchi 15 inatoa huduma ya uhifadhi. Sasa kukujibu swali kuhusu usalama, yaani kweli inapofika kwenye mambo ya uwekezaji, kufuatana na uzoefu wa watu kupoteza mara nyingi, imejengeka hofu hapa. Ikitokea kwamba Wealthora kwa nia njema kabisa anawaalika watu washiriki kwenye hii fursa, swali la kwanza linalokuja ni kuhusu usalama wa pesa zao na usalama wa dhamana zao. Sasa inapokuja katika swala hili, Kitengo kinachoshughulika na uhifadhi wa dhamana ambacho kinasimamiwa na benki kinatoa majibu ambayo yana mtoa wasiwasi mwekezaji, na kuna mlolongo wa hatua ambazo zinafanywa na benki kuhakikisha kwamba usalama wa uwekezaji na usalama wa pesa za mwekezaji unakuwepo wakati wote. Kuna mambo kadhaa ambayo ningependa kutaja machache ambayo yanafanyika kuhakikisha hilo. La kwanza kabisa, tunahakikisha kwamba tunatenganisha kumbukumbu za kwetu kama benki na kumbukumbu za wateja. Kwa hiyo hatuchanganyi. Kama itatokea shida ya benki, then shida hiyo itakuwa kwa upande wa zile hifadhi za benki tu, dhamana za benki tu, lakini dhamana za mwekezaji hazitaguswa. Kitu kingine tuna kama alivyosema Mecklaud, hata sisi vile vile tuna programs, tuna system ambazo za kielektroniki ambazo zinahakikisha usalama wa uhifadhi wa dhamana za wateja, na hizi electronic systems ziko za aina mbili. Tuna hiyo ambayo inasaidia kuhifadhi kumbukumbu za wateja na tunayo nyingine ambayo inatuwezesha kupata maelekezo ya miamala kutoka kwa wahusika moja kwa moja. Kwa ile tatizo la kusema kwamba mtu ameleta karatasi ambayo imefojiwa inakuwa ni ngumu. Vikundi vya uwekezaji vyenyewe vitamchagua, kwa mfano hapa Wealthora, kwa baada ya kufanya KYC zao, na yeye kwa kupitia ile dhamana aliyopewa atatuma maelekezo moja kwa moja kwenye system na yatatokea kwenye system, na sisi hatutakuwa na uwezo wa kubadilisha account, uwezo wa kubadilisha kiasi. Kwa hiyo usalama hapo katika mwelekeo huo unakuwepo. Kitu kingine ambacho kinasaidia kuwepo usalama ni kwamba wasimamizi wa masoko ya mitaji wanatutaka tuhakikishe kwamba tunafanya kazi zetu kwa kufuata sheria walizoweka. Kwa hiyo kila wakati tunahakikisha kwamba chochote tunachofanya kinaendana na sheria ambazo zipo. Kwa hiyo hatutafanya kitu chochote kinyume. Na hata hapa ndani kwetu kwenye upande wa zile programu za kielektroniki tuna utaratibu ambao unahakikisha kwamba kuna usalama, na tuna kitengo maalum ambacho hakiingiliani na kitengo cha benki, na kila mtu anapotaka kufanya muamala wa mteja anahakikisha kwamba ana password yake ambayo hashirikishani na mtu mwingine yeyote, na vile vile muamala mmoja lazima ufanywe na mtu zaidi ya mmoja, hawezi kufanya mtu mmoja peke yake. Huo ndio uzuri wake. Kitu kingine ambacho tunafanya kuhakikisha usalama wa dhamana za wateja ni kuhakikisha kwamba kuna ukaguzi unafanywa, na ukaguzi haufanywi na sisi tu, yani na benki tu. Ukaguzi huu unafanywa na wakaguzi kutoka nje, na kitengo chetu kwa kisheria kinatakiwa kifanyiwe ukaguzi kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka tunafanyiwa ukaguzi kuhakikisha kwamba tunafuata taratibu zilizowekwa, kwamba hakuna mteja aliyelalamika, hakuna kupoteza. Kitu kingine ambacho tunafanya kuhakikisha hilo ni kuhakikisha kwamba kuna taratibu za ulinganishaji wa rekodi, yani reconciliation. Hizi zinafanywa kila siku na hizi zinafanywa na kitengo ambacho kiko tofauti na kitengo kinachotengeneza miamala. Kwa hiyo hicho kitengo kimepewa uwezo wa kuingia kwenye electronic system na kutoa taarifa au statement za wateja na kulinganisha na zile statement za soko la hisa.
Kwa hiyo kunapotokea kuna utofauti, basi mara moja swali linapelekwa na hiki kitengo kinapewa muda, ni muda mfupi sana, ndani ya masaa 24 inatakiwa kiwe kimeshatoa majibu ya hiyo tofauti na kuhakikisha kwamba marekebisho yanafanyika kwa wakati. Kitu kingine ambacho kinafanyika ni kuhakikisha kwamba akaunti za wateja zinatenganishwa, kwamba hatuweki wateja wengi kwenye akaunti moja. Tunapopata maelekezo kutoka kwa wateja wetu, tunachofanya ni kuwafungulia account. Baada na hii sasa, tunapokuwa na utenganifu inasaidia kwamba kusiwepo na mchanganyiko. Lakini uzuri ni kwamba kama Aleck alivyosema, kwa upande wake anayo platform ambayo vile vile inafanya hiyo kazi kuhakikisha kwamba kuna mnyambulisho wa hifadhi au ya dhamana ya kila mwanachama. Kitu kingine ambacho tuna kama ni faida kwa upande
Halo Mr. Andrew, naona umepotea, sijui kama bado unaongea. Bila
wa kwetu vile vile tuna uhusiano kawaida unanisikia? Hello?
Sasa nakusikia vizuri.
Hello? Okay. Kitu cha mwisho ambacho ningependa kukitaja ni uwepo wa ulinzi wa kisheria na mikataba. Yaani kuna custody agreement na vile vile kuna mkataba wa huduma tarajiwa kwa wateja, kwa sababu kawaida tumezoea tu kwamba tunaweka mkataba wa makubaliano, lakini mkataba wa huduma mara nyingi unakuwa mara nyingi huwa haipo, lakini sisi tuna mkataba wa huduma kukuhakikishia kwamba utakapoleta muamala wako unatakiwa tuwe tumeufanyia kazi ndani ya muda huu. Na ukileta maswali yako tunatakiwa tu tumeyafanyia kwa kazi kwa muda huu, na tuna utaratibu ambao uko wazi ambao unamwezesha mteja kutuma maswali yake moja kwa moja kwetu na kupata suluhisho. Kwa hiyo kwa upande wangu nadhani upande wa usalama ndivyo tulivyojipanga kama Stanbic Bank Tanzania.
Asante sana, asante sana kwa maelezo mazuri na yote hii inazidi kuthibitisha kwamba namna gani kama taasisi mmejiwekeza, na nilipata muda mchache kupitia pia kwenye mtandao kuangalia na nikawa nimeona Stanbic Bank mko tayari kwa Tanzania, mko tayari nadhani takriban miaka 30. Sasa hii ni miaka inatosha kabisa, hata bila maelezo ni kitu ambacho kinatosha kabisa mtu kuweza kujua kwamba hii ni taasisi ambayo ni salama. Maana yake wanasemaga njia ya mwongo huwa ni fupi. Lakini pia hata pia kwa upande wa DSE nimeangalia pale yenyewe nadhani takriban miaka 27, kama sikosei, ni miaka mtu ameshakuwa mtu mzima sasa. Kwa hiyo ni mojawapo ya vigezo vinaonyesha kwamba hizi ni taasisi ambazo zinafanya jambo ambalo zinatakiwa kufanya na zimeaminika. Sasa ningepeleka kupeleka swali sasa kwa Mr. Aleck. Naomba kama una notebook yako hapo uninotie, nitakuuliza yote matatu kwa sababu muda wetu unaelekea ukingoni, ili usije ukajiachia kwenye swali moja. Nikupe yote matatu ili uweze kwenda nayo yote kwa pamoja na hatimaye kuweza kuhifadhi muda. Swali la kwanza, unaweza pia ukarudia maelezo kifupi sana uliyotoa mwanzoni kwamba tuna vikundi vyetu, wao wameona fedha zao wakae nazo wenyewe. Kwa nini Wealthora na washiriki wake waje kuwasaidia kwa mantiki ya kwamba kuna manufaa gani ya ziada wanaweza wakapata zaidi ya huduma tu za kawaida, kwamba unawasaidia kuchukua fedha unaziwekeza mara fulani? Wao wanafaidikaje na huu mchakato ambazo hawatazipata wao kama wao wakiamua kuziweka fedha wenyewe kwenye vikundi vyao? Lakini swali la pili, umesema kuna maeneo kadhaa ya kuwekeza na ndugu yetu Mr. Mecklaud ametusaidia kutuambia pia kuna mambo kadhaa, kuna hisa, kuna hati fungani, kuna dhamana mbalimbali. Sasa je, unaweza pia ukatupa maneno mawili matatu kuhusu haya maeneo na kila eneo linaweza likawa lina manufaa gani kwa kikundi fulani? Lakini swali la tatu hapo hapo ni swali la muhimu sana.
Ambalo wanakikundi wengi wanajiuliza kwamba vipi kama tumeanza kuchanga, lengo letu ni mwaka mzima, lakini imefika baada mwezi wa tatu tunataka tuondoke, tunataka hela zetu ili tutawanyike. Je, fedha zao zinapatikana ama hazipatikani? Kwa hiyo issue nzima ya liquidity itakuwaje katika huu mchakato mzima? Karibu sana Mr. Aleck, unaweza ukamute microphone sasa. Yes.
Asante sana Ezekiel. Nimepata maswali mawili. Moja kuhusu kwa nini Wealthora, la pili ni kuhusu liquidity. La tatu sijui
Samani, okay, la tatu ambalo lilikuwa la pili lilikuwa ni maeneo ya uwekezaji, kwamba wewe ndio utakayekuwa msimamiaji mkubwa wa hizi fedha za hawa watu ambao wako kwenye vikundi. Sasa je, wewe hizi fedha unatarajia kuziweka katika maeneo gani? Je, unaweka kwenye hisa? Je, unatarajia kuweka kwenye hati fungani? Je, unatarajia kuweka kwenye dhamana nyingine labda za serikali? Namna gani?
Okay, sawa. Asante sana. Ningeanza swali hili la kwanza ambalo ulikuwa unauliza kwa nini Wealthora. Kwa kweli kitu ambacho tunakiona watu huwa wanafungua vikundi ambavyo wanaweka hela pamoja zinakaa tu. Kuna ule msemo wa zamani wanasema akiba haiozi, lakini sisi upande wetu wataalamu wa mambo ya fedha waga tunasema kimsingi akiba huwa inaoza, kwamba wewe Ezekiel muwe watu 10 mseme tuchangeni milioni 10 10 tuwe na milioni 100 mfano tuiweke kwenye kikundi. Baada ya hapo mkifikia lengo mnafurahi, mnasema kweli tumefikia malengo. Kimsingi miaka inavyozidi kwenda
Na niongezee, watafurahia kwa kufikia malengo kwa kutumia zile pesa kidogo, wanasafiri kwenda kuzimega kidogo.
Lakini kimsingi kwenye hivi vikundi mtu unapoweka akiba unatakiwa kusema kwamba nikija kustaafu angalau nipate hela ya kununulia kunywea chai, si ndio? Lakini ukirudi sasa muda mwenyewe ambao utahitaji hiyo fedha utakuta gharama za maisha zimepanda ukilinganisha na kile kiasi ulichokuwepo nacho mwanzoni. Kwa hiyo ukiliangalia swala kama hilo kwenye vikundi, katika muktadha wa vikundi na hata kwa mtu binafsi, unaona kwamba swala zima la kufanya uwekezaji sio jambo la hiari sana, ni swala ambalo lina ulazima kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo yanakufanya uweke hela unatakiwa kuyatimiza kwa gharama nafuu unapoweka sehemu ambayo fedha inajizalisha. Sasa hilo ni moja tunalolisaidia vikundi kuweza kufanya ni kwamba kuhakikisha kwanza vikundi hivi kuviandalia kwanza muundo wa kiuendeshaji, yani governance structure ya kikundi chenyewe kuiestablish na kuiweka proper, kuhakikisha kwamba hichi kikundi kinakuwa kina taratibu za kufanya uwekezaji, kuhakikisha kwanza fedha za kikundi zinawekwa kwenye maeneo ambayo kikundi kinapata faida za kutosha, kwa sababu nilivyosema mwanzoni, nia na sababu za watu kuunda vikundi ni kuhakikisha wenyewe pia wanapata huduma bora za kifedha. Sasa taratibu gani ambazo uongozi wa kikundi utatumia kuweza kuwa evaluate mtoa huduma, kuweza kuhakikisha fedha zake hazilali zinawekezwa. Ni jambo la mwanzoni ambalo tunalifanya katika kipengele cha ushauri kuhakikisha structure ya kikundi inakuwa bora, miongozo ya taratibu za uendeshaji wa kikundi kwa viongozi wa kikundi, bodi ya kikundi inakuwa inawekwa vizuri kuhakikisha kwamba watu sasa hela tu haziwekwi wafurahi wakunje nne kusema tuna kiasi fulani, miaka yote kinabaki kuwa vile vile. Hela zinaanza kuwekezwa.
Lakini la pili, sisi kama watoa huduma za uwekezaji ndipo tunapokuja tukiwa tunafanya kazi na Stanbic kuhakikisha on a daily basis zile hela zinazunguka na zinawekezwa. Na swala zima la uwekezaji ni swala ambalo linafanywa katika shughuli za kila siku. Tunapozungumzia uwekezaji wa vikundi kama hivi, ni uwekezaji ambao unatufanya kila siku kuweza kuamua kusema tuwekeze wapi, kama ni michango mipya imeingia kwenye kikundi. Je, tuendelee kuwa na uwekezaji huu kama hakuna michango mipya? Je, tuuze tupeleke sehemu nyingine? Haya yote ni maamuzi ya kila siku ambayo yanafanywa na kampuni ya Wealthora kulingana na taarifa zilizokuwepo sokoni. Kwa nini bei ya hisa mfano ya Tanga Cement leo hii imefika 2000? Je, ile taarifa iliyotoka sokoni kuhusu kampuni hiyo ndio imeifanya ifike hapo na ni bei halisia ama ni bei sio halisia, inabidi tuuze ama tununue? Kwa hiyo ni maamuzi kama hayo ambayo tunasaidia kikundi katika shughuli za kila siku baada ya kukiunda katika muundo bora. Lakini huduma nyingine ambayo tunatoa kwenye hivi vikundi ni huduma ya kuripoti kimsingi ambayo inafanyika kielektroniki. Sisi kupitia huduma yetu kwa vikundi tunahakikisha kila mwanachama wa kikundi anaweza kuona michango kupitia mobile application ambayo inaitwa Malengo. Tutaifanyia demonstration hapa muione. Kila mwanachama wa kikundi aone michango aliyoichanga kwenye kikundi, lakini pia anaweza kuona jumla ya michango aliyoiweka hapo toka alivyoanza kuwa mwanachama. Lakini pia kwa vile yeye kama mwanachama michango yake inatumika kwa ajili ya uwekezaji, pia tunaripoti faida ambayo imekuja kwake yeye kulingana na faida ilivyoingia kwenye kikundi na kulingana na kiasi cha michango aliyochanga, inalingana na lini alitoa, kama alitoa mapema zaidi, kiasi ambacho mimi nikiingia kwenye kikundi chako ambacho ni mwanachama mpya, wewe ulichanga michango yako miaka ya nyuma na kikundi kimetumia kupata faida kupitia uwekezaji kupitia hiyo michango, wewe utakuwa kidogo uko mbele zaidi yangu na unakuwa unauona wewe sasa umuhimu kama Ezekiel ya kusema kwamba kwa nini nitoe michango, kwa sababu faida unaiona. Kwa nini nitoe zaidi? Kwa sababu unaiona faida inavyoingia. Ndio maana kwenye hivi vikundi katika taratibu tunazoziweka wanachama wanakuaga wana kiwango cha chini cha michango, hawana kiwango cha juu, kwa sababu ukichanga zaidi unapata faida zaidi kulingana na mchango uliotoa. Lakini katika mifumo hii pia swala zima la ulindaji wa taarifa binafsi za mwanachama limezingatiwa kwamba ukiingia kwenye mobile app unaona michango yako tu wewe kama mwanachama kwenye hiyo page ambayo inakuhusu wewe, lakini pia kuna sehemu nyingine ambayo utaona michango iliyoingia kwenye kikundi, mahesabu, taarifa za matumizi na mapato ya kikundi kulingana na uwekezaji ulivyofanyika. Unaona kwenye sehemu nyingine ambayo unaona michango ya wanachama wengine ilivyoingia bila kuona majina yao. Utaona taarifa nyingine kama za faida za kiuwekezaji zinavyoingia kama vile nitakavyoelekeza mbeleni kwenye hiyo mobile app. Lakini pia kuna sehemu nyingine pia utaona ripoti kutoka kwetu ambazo zinaeleza mwelekeo wa masoko ya fedha kwa ujumla wake, ili kama mwanakikundi, mwanachama na kikundi kiweze kujua uelekeo uko vipi. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya huduma ambazo sisi kama Wealthora tunatoa kwa vikundi. Ni huduma ambayo hakuna mpaka sasa watoa huduma wengine wanaotoa huduma za kifedha, hatuna taarifa za huduma kama hii tunayoitoa. Swala jingine ambalo
Samani Mr. Aleck, kabla hujaendelea ya sasa, nilikuwa nimeahidi tungemaliza saa 12 kamili, lakini kwa namna tunavyoenda naona ni dhahiri kwamba hatutaweza kuwa na hitimisho zuri kama tukimaliza ndani ya dakika 5. Kwa hiyo ni waombe wasikilizaji, wafuatiliaji wetu tuweze kuongeza dakika 15. Kwa hiyo tumalize saa 12 na robo ya ili tuweze kuwa na hitimisho zuri angalau kwa siku ya leo, halafu taarifa nyingine tutazipata katika webinar nyingine zinazofuata. Karibu Mr. Aleck, nadhani dakika moja ama mbili uweze kuhitimisha, alafu tufanye wrap up session.
Sawa, asante sana. Swala jingine ambalo uliliuliza linahusiana na maeneo ya uwekezaji. Kimsingi kwenye masoko yetu ya fedha kunakuwaga na maeneo makuu mawili ambayo mtu anaweza kufanya uwekezaji. Haya maeneo pia yamevunjika ndani ya maeneo madogo madogo ndani yake, lakini maeneo makuu ni mawili. Eneo la kwanza ambalo mtu anaweza kufanya uwekezaji ni upande wa kununua hisa za makampuni yaliyoorodheshwa, na kimsingi mtu ambaye ananunua hisa anakuwa ananunua milki ya kampuni ambayo amenunua hisa. Kwa hiyo mtu anayemiliki kampuni hisa za kampuni maana yake ndo mmiliki, lakini sasa makampuni haya ambayo yapo sokoni Dar es Salaam Stock Exchange, kama unavyojua ni makampuni makubwa, na unapoenda kununua hisa ya kampuni kama za CRDB unakuwa unamiliki asilimia ndogo sana ya kampuni ama benki husika, na umiliki huo unakuwa represented na kwa idadi ya hisa. Na kimsingi kutokana na maana hiyo, wewe unakuwa una haki ya kupata faida kulingana na kampuni ambayo umenunua hisa inavyopata faida. Na katika kupata faida huko, kampuni kila mwisho wa mwaka waga wanatangaza mahesabu yake na kutoa gawio kwa hisa kulingana na hisa za mtu ambaye anamiliki. Sasa kwa kikundi hivyo hivyo kinalipwa gawio na kupata kama faida. Na kimsingi katika fursa hii ya kiwekezaji, eneo jingine ambalo watu wanafaidika ni kupanda kwa thamani za hisa za kampuni yenyewe, na kwamba kampuni ambayo inaonekana inafanya vizuri kwa kutoa mahesabu mazuri na kutoa gawio zuri ndizo ambazo thamani ya hisa zake huwaga zinapanda sokoni, na ikipanda maana yake wewe ukija kuuza sokoni
Dakika moja Aleck Ngoshani uweze kuhitimisha.
Tunaweza kuwa tunaziuza unaweza kuziuza kwa bei nzuri zaidi. Hiyo ni eneo la hisa, lakini upande mwingine ambao mtu anaweza akafanya uwekezaji ni hati fungani ama ni bonds, ambazo kimsingi interpretation ya kununua bondi ni kwamba wewe unakuwa unaikopesha serikali ambayo imetoa bondi, kwa sababu serikali huwaga inachukua mikopo kupitia mfumo huu, ama kampuni ambayo imeuza bondi, na ukiikopesha wewe kama mwekezaji unapokea riba ambayo kampuni ama serikali imeahidi wakati inatoa hii bonde. Maeneo haya ya uwekezaji yana faida na hasara zake. Watu mara nyingi wanasema ukinunua bond unajua nini unachokipata, faida inajulikana. What we see from our reports na experience tuliokuwa nayo, si nyakati zote iko hivyo. Kuna faida na hasara ya kuamua kununua hisa na kuna faida na hasara ya kuamua kununua hati fungani kama sehemu ya ukiwekezaji. Yote haya Huwaga tuna shauri makampuni vikundi kulingana na malengo waliokuwepo nayo na kuweza kuambia kiasi asilimia fulani ya mfuko mliokuwepo nao muweke sehemu hii na asilimia fulani muweke sehemu hii kulingana na malengo mliokuwepo nayo na sifa za maeneo haya ya kiuwekezaji yaliyotajwa. Kuhusu swala zima la liquidity ni kwamba hizi sehemu za uwekezaji zinanunuliwa na kuuzwa sokoni kila siku ya biashara na kulingana na eneo husika la kiuwekezaji, yani hisa za makampuni fulani, hatifungani za makampuni na serikali, level ya liquidity huwa inatofautiana, lakini ni sehemu moja ya ushauri tunaotoa kulingana na malengo ya kikundi yaliyoweka. Tunashauri wapi uwekeze, wapi unaweza ukauza ndani ya muda mfupi, ndani ya muda mrefu, wapi kuna faida zaidi ya sehemu nyingine na wapi pana kufaa kulingana na malengo uliokuwepo nayo. Tutajikita zaidi kwenye maeneo ya uwekezaji siku nyingine tutakapokuwa na session kama hii.
Asante sana, asante sana. Nasikitika tu vile muda wetu umekimbia sana, lakini kuna taarifa nyingi sana ambazo tunatakiwa tuzipate. Yes, lakini ngoja tuende moja kwa moja. Asante sana Aleck kwa kuweza kutupa mdadafuo. Na mimi sitaki kuongezea, ninayo mengi pia ya kuongezea, lakini sitaki kuongezea kwa sababu ya muda. Labda ningetamani kusoma maswali mawili matatu ambayo yamejitokeza hapa, na nikishamaliza basi nitatamani kusikia tena kutoka kwa Mr. Mecklaud, lakini pia kwa Andrew, hatimaye tutasikia tena kwa Aleck kama sehemu ya hitimisho. Swali la kwanza lilikuwa limetoka kwa Consolata Mbunga. Yeye ameuliza vigezo vya kikundi ni kipi, kwamba ili kikundi kiweze kuwa sehemu ya kupata huduma kutoka kwa Wealthora hii ya usimamiaji, wanatakiwa wawe na kigezo gani, Mr. Aleck? Karibu Mr. Aleck, ni swali lako.
Ndiyo. Kwa kikundi ambacho ili kiweze kupata huduma kutoka kwetu, kimsingi sisi tunatoa mwongozo wa nini kifanyike. Jambo la kwanza uwaga tunaloliangalia ni kuhakikisha kwamba ni kikundi kwanza kimesajiliwa rasmi, kina angalau timiza matakwa ya chini kabisa tuliyoyaweka kwenye taratibu za kikundi kuhakikisha mwenendo ama uendeshaji wa hichi kikundi unakuwa ni wa uendelevu, na kuandalia sisi wenyewe moja kwa moja taratibu za kufungua akaunti pamoja na sisi kuwafungulia akaunti wanachama ili wote waweze kuona mwenendo wa kikundi na kuweza kupata huduma za kiuwekezaji.
Asante sana, asante sana. Unaweza ukauliza swali lingine Tina sorry, Consolata, lakini hilo swali linaweza lisijibiwe hapa likajibiwa katika mjadala unaofuata tutakapokuwa tumeshautangaza. Kwa hiyo haya maswali nitajitahidi niweze kuyahifadhi kwa ajili ya vipindi vinavyokuja. Tina umeuliza samani, huduma pekee ni ipi Wealthora wanayoitoa? Aleck, kama unaweza ukajibu kwa sentensi moja, ni huduma ipi mnayoitoa kama Wealthora?
Okay, kampuni ya Wealthora huduma tunayoitoa kimsingi ni huduma ambayo tunaiita Fund Management Services. Kuhudumia vikundi hivi kwa kuwekeza kwa niaba ya hivi vikundi fedha wanahifadhi Stanbic na uwekezaji, lakini sisi tunachukua mandate ya kusema uwekezaji upelekwe wapi ili kuhakikisha kikundi kinapata faida wakati hao wenzetu wanatoa huduma za uhifadhi. Kwa hiyo sisi tunatoa huduma za kusimamia na kushauri na kutoa huduma za kiuwekezaji kwa kikundi ili kuhakikisha kinapata faida.
Huduma nyingine ni kuripoti sasa kupitia mifumo yetu ya kiuwekezaji kwa kila mwanachama ambaye kikundi chake kinapata huduma kutoka kwetu kuhusu mwenendo wa kikundi husika, mwenendo wa michango yake, mwenendo wa mfuko wa fedha za kikundi na faida zinazopatikana. Yote hayo yanapatikana kupitia application yetu ambayo inaitwa Malengo ili waweze kuona mwenendo wa kikundi husika.
Asante sana, asante sana. Na kuna swali kutoka kwa Elfadhili ya Shahidi anahitaji kujua ipi ni faida ambayo kikundi itaipata, faida in terms of money, kwamba je, hizi ni profit ambayo itakuwa ina reflect directly kutoka kwenye sehemu ambayo mmewekeza ama kutakuwa kuna average tukijaribu kufananisha labda na UTT ambapo unakuta wao wanawekeza hiyo hiyo pesa, wanaweza wakawekeza kwenye hati fungani, wakawekeza kwenye hisa, halafu kukawa kuna profit ya average. Je, ni kesi ni hiyo pia kwa Wealthora ama faida ambayo inatengenezwa na uwekezaji huo ndio inakwenda moja kwa moja kwenye kikundi? Karibu Mr. Aleck, kwa kifupi sana.
Okay. Kimsingi sisi kama watoa huduma tunakuwa tunatambua na tunafungua, kunakuwa kuna akaunti ni ya kikundi, fedha na uwekezaji ni wa kikundi. Kwa hiyo faida inayokuja kutokana na uwekezaji tuliofanya haipigwi panga kuja kwetu sisi, inaingia moja kwa moja kwenye kikundi, na nia ya watu kuwa na uwekezaji kupitia vikundi kama hivi ni kuhakikisha kama kikundi wanapata faida kulingana na faida zinazopatikana sokoni, kwa kutuwajibisha sisi watoa huduma kwenye kutoa huduma hizo. Kwa hiyo faida moja kwa moja inakuja kwao, hakuna cha average.
Na ukisema inakuja kwao, maana yake inakwenda kwenye akaunti ama inarudi kuwekezwa tena, inaenda wapi hiyo faida?
Sasa kuingia kwenye akaunti ya kikundi, kuzungushwa, kuwekeza, hayo yote ni maamuzi ambayo yanafanyika wakati tunakiunda kikundi kulingana na malengo yao, kwa sababu kuna vikundi ambavyo wanaweza wakawa nasema kila baada ya miezi 6 tunataka kuwithdraw angalau kupata faida kuichukua, lakini sisi wengine wanasema sisi kwa vile mfuko huu ni tunataka kwa ajili ya kustaafu, it's a retirement plan, tunataka ukue na ujilimbikize, faida zibaki na zizungushwe kwa namna hiyo. Tunafanya hivyo kulingana na malengo ya kikundi husika.
Asante sana. Kulikuwa kuna maswali ya ziada hapa. Kuna Elfadhili Shahidi alikuwa ameomba pia kupata recap ya app ambapo utakuja kuzungumza baadaye Mr. Aleck kwenye kutoa recap. Kwa hiyo utatuambia app inafanyaje kazi wakati tunafanya wrap up, lakini pia kulikuwa na swali kutoka kwa Musa, anasema ni eneo gani la uwekezaji vikundi vidogo vidogo vinavyoanza uwekezaji vinapaswa kuanza ili kukua kwa haraka? Ili naomba lisijibiwe sasa hivi kwa sababu sio kwamba wewe natakuwa huo umeshajua, ila nadhani utakapokuwa umeshaanza huduma yako kutoka kwa Wealthora, mnakaa chini na kukubaliana kwa pamoja. Maanake Wealthora kifupi, wao ni wasimamizi na washauri wa mambo ya fedha, kwa mtakaa pamoja, mtajadiliana ni wapi mwekeze kulingana na hali yenu. Na bila shaka Elfadhili umepata ufafanuzi kwamba Wealthora hawakupi percentage ya jumla kwamba sisi tutakuwa tunakupatia 10 au 15. Wao wana transfer profit inayopatikana kutoka kwenye eneo ambalo fedha zenu zimeenda kuwekeza, zinakuwa transfer moja kwa moja mpaka kwenye akaunti yenu. Ya, kwa hiyo asante sana. Nadhani sasa niweze kurudi kwa ajili ya kupata wrap up za dakika 1 mpaka 2, nikianza kwa Mr. Mecklaud kutoka DSE. Ulikuwa kuna mambo machache ulikuwa umetamani kuweza kutuongezea, lakini pia ningetamani uanze kwa kutuambia ulituambia kwamba kuna faida ya dividend, lakini pia zaidi ya dividend ameongea kidogo Aleck Ngoshani, kuna kupanda thamani kwenye upande wa hisa. Nilitamani pia uweze kutuweka sawa hapa kwamba mwanakikundi fedha yake inapokuwa imekwenda kwenye soko la hisa Dar es Salaam anafaidikaje vizuri, kwa dakika 1 mpaka 2, lakini pia utahitimisha katika jibu lako kama wrap up point.
Karibu sana Mecklaud, na niweze kukuunmute. Ndio, unaweza uka-unmute sasa.
Okay, asante Ezekiel, nafikiri unanisikia.
Unasikika vizuri kabisa. Karibu sana.
Okay, kwa sababu ya muda ngoja niende direct kwenye ulichouliza in summary, lakini nilikuwa nimeandaa kama mambo sita ambayo nitamani kuyazungumza ya mwekezaji mwanakikundi anawezaje kunufaika, mambo muhimu kwake kupitia soko la hisa la Dar es Salaam ambayo tunadili na hisa na hati fungani. Sasa tuliongea faida za uwekezaji, uliongelea swala la gawio au dividends. Hii ni sehemu ya faida. Kampuni ikitengeneza faida, sehemu yake inalipwa kwa wanahisa ambao ni wamiliki wa hiyo kampuni. Pia kuna kitu kingine tunakiita ni riba, interest. Mtu anayewekeza kwenye hati fungani analipwa interest, na hii interest inalipwa mara mbili kwa mwaka na inakuwa predefined kabisa, na kwamba 12%, 17% hiyo inalipa mara mbili. Kuna wengine kwa mfano CRDB wametoa bondi hati fungani ambayo inalipa kila baada ya miezi 3, na fedha hii inakuja kwenye akaunti ya kikundi, kwenye akaunti ya mtu mmoja mmoja na kuendelea. Gawio huwa ni sehemu ya faida na inalipwa mara mbili au mara moja kwa mwaka. Kuna baada ya miezi 6, miezi 3 au baada ya mwaka. Sasa ile faida nyingine ya ongezeko la thamani, kwa mfano hisa za DSE, namtolea DSE mfano, sitaki kutumia kampuni nyingine kwa sababu watu watasema kwa nini umeiongelea leo. Naongelea DSE ambayo mimi nafanya kazi DSE na nahusika na kusema hichi. DSE hisa zake wakati zinauzwa kwa mara ya kwanza zilikuwa zinauzwa shilingi 500. Hivi sasa ukiangalia zimefika 2900, 2300. Kwa hiyo ukitoa 500 ulionunulia ukatoa 3000 unapata 2500 kama imezidi. Sasa hiyo ndio tunaliita ongezeko la thamani. Na kwa sababu ya soko kuna kupanda na kushuka. Kuna wakati mwingine inaweza ikawa iko chini. Na uwekezaji pia unahitaji mtu aweze kufuatilia uwekezaji wake. Usiwekeze afu unaacha tu, hapana. Natamani kila mtu aweze kufuatilia na kuuliza. Sisi DSE na wadau wetu Wealthora, wengine wote, members wote, tunatamani kila mtu awe yuko on top of uwekezaji wake, na ni wasii wana kikundi wawekezaji wanaotamani kuwekeza kwenye e-fund au kuwekeza sokoni kwenye hati fungani au kwenye hisa, wasiwe wanasubiria mpaka wapewe taarifa. Wao wana demand hizi taarifa kwa sababu ni haki yao, na endapo hutapata, kwa sababu hawa ni wanachama wa soko la hisa la Dar es Salaam na wanakuwa licensed, tuna power pia ya kuwauliza. Hata Stanbic hapa ukiwauliza, ukimuuliza Bwana Mgunda anaelewa na kwamba wana wajibu wa kutoa taarifa na kuwasikiliza wateja na kuwashauri. And then kuna swali nilisikia hapo, mtu anaweza kuanza na shilingi ngapi? Jamani, unaweza ukaanza kidogo, na huwa siwashauri watu wengi waanze na hela nyingi. No, anza kidogo kidogo uone matunda yake, then itakupa moyo wa kuwekeza zaidi. Kwa mfano kwenye hisa, kuna hisa ambazo zinanunuliwa shilingi 100 tu, 1000 tu unapata. Kwa hiyo nini, wewe sasa kuanza kidogo kidogo, kama unatilia shaka, anza kidogo kidogo, then ukiona faida yake ndio unaweza sasa ukatia mzigo mkubwa kama watu wanavyosema. Lakini uelewe, endapo utatia mzigo kidogo au umewekeza 10,000 mwenzako akawekeza 20,000, maana yake return on investment kwa aliyowekeza 20,000 na aliyowekeza 10,000 zinatofautiana pia, sio ndogo, inaendana kiasi ulichowekeza. Na uwekezaji kupitia soko sehemu zote, kuna uwekezaji wa muda mfupi, muda mrefu na kuendelea. Jambo la mwisho ambalo nitamani pia wawekezaji waelewe, kuna hatari pia. Uwekezaji una hatari zake, lakini kama alivyosema Aleck na Mgunda ya kwamba hizi ukipitia kwenye hizi channels ambazo ziko kisheria na kiutaratibu, wanaweza wakamitigate, wakakusaidia kudhibiti vihatarishi mbalimbali ambavyo wasingekuwa au usingeweza kupita kwao, ungeathirika negatively, impact yake ingekuwa kubwa kwako. Hivyo ni wasihi wawekezaji na niwaombe, kuna umuhimu wa kutumia wataalam na ili kuanza kuwekeza. Nihitimishe kwa kusema soko la hisa la Dar es Salaam linatoa mazingira salama na ya kuaminika kwa vikundi kuwekeza kwa pamoja.
Mali za kikundi au za vikundi zinatunzwa kwa njia ya kisheria na haziwezi kuhamishwa bila idhini rasmi ya kikundi au ya mhusika mwenye hiyo mali. Tatu, jambo la tatu ambalo nataka washiriki waelewe, kila mwanakikundi anaweza kufuatilia kwa uwazi kiasi kilichowekezwa na faida inayopatikana. Ni haki yako mwanakikundi au mwekezaji. Hivyo basi, DSE kama platform au avenue ya kuwakutanisha wawekezaji ni sehemu salama, ni soko lenye uwazi, kuna fursa kubwa za uwekezaji wa vikundi na watu mbalimbali. Ni kusihi, ni kushauri, usisite kuwekeza, na endapo utawekeza utapata changamoto au ukipata faida, simulie na wenzako. Usichukue tu ya kwamba mimi napata faida kupitia uwekezaji wangu. Hapana, mweleze na mwenzio yana kwamba kuna faida za kufanya hivi na hivi na hivi, na ukiziona na akiziona, naye atahamasika kuwekeza, kwa sababu hizi fursa ni zetu. Ukiangalia hati fungani kwa mfano, fursa zinazotokana na hati fungani za serikali ni kubwa na ni muhimu sana. That's why utaangalia yana kwamba wanaoruhusiwa kuwekeza ni Watanzania na wana Afrika Mashariki na SADC. Hivyo basi ni fursa ambazo zipo kwa sasa sisi tunaziona. Kwa hiyo kila mtu aweze kuzichukua na kuzifaidi. Niwashukuru sana kwa session. Ezekiel, narudi kwako.
Asante sana, asante sana. Mr. Mgunda, kwa dakika moja, sekunde 30 mpaka dakika moja, any wrap up point. Na ngoja niweze kuunmute. Karibu sana.
Asante sana moderator, ni kweli muda umetutupa. Kama nilivyosema kwamba sisi ni wahifadhi wa dhamana na tupo niliposema tupo kwenye nchi zaidi ya 20 kwa Afrika, sikuwa nasema kwa bahati mbaya. Hii nilisema kwa sababu kuna fursa za nje ya nchi vile vile. Huyu Wealthora ana uwezo wa kuona hizo fursa huko nje na akatutumia sisi. Sisi atakapotumia sisi hatutakuwa tunahitaji tena kwenda kufungua ofisi kule. Moja kwa moja tutawasiliana na counterparts wetu na uwekezaji utaendelea tena kwa usalama na taarifa zote zilizosemekana zitapatikana. Kwa hiyo ni washukuru kwa kuwa nasi na nategemea kwamba tutaendelea kukutana katika mijadala hii, na mkiwa na maswali zaidi basi tuonane. Napatikana Stanbic Bank, naweza kuniuliza. Asante.
Asante sana, na nitalipeka swali la mwisho kwa Bwana Aleck. Labda Aleck, sasa ungeweza kutuambia kwa yule ambaye sasa angetamani kuweza kuanza kupata huduma kutoka kwa Wealthora, anapitia hatua gani? Karibu sana.
Asante sana. Kimsingi tutawaongoza kwenye taratibu za kufungua akaunti. Cha muhimu kwanza kabisa ni kuwasiliana nasi. Nimeacha mawasiliano ya kampuni kwenye hii chat. Kwa mtu yeyote ambaye atahitaji huduma kutoka kwetu, anaweza akawasiliana na sisi tukawapa mwongozo kulingana na walipo na wapo wapi kama kikundi. Yote hayo tutaweza kuwashauri na kuwaongoza.
Asante sana, asante sana. Sasa kwa sababu ya muda umesha tutupa nje mkono, nadhani demonstration ya app kwa sasa hivi nadhani haitawezekana, ila ningeweza kushauri Mr. Aleck kuweza kuandaa kama video demonstration ambayo tutakuja kuishare baadaye kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaweza ikawa shared kwenye mitandao ya kijamii na bila shaka hawa watu ambao wameregister leo tuko na email address zao, kwa tunaweza tukawatumia hizo video wakaona kabisa ni kitu gani ambacho kinatokea kwenye hiyo app ya. Ila zaidi ya hapo hii session imekuwa recorded na tunategemea kushare kwenye social media pia ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, kama alivyoweza kushauri Mr. Mecklaud kwamba ni vizuri kuweza kusimulia story pia kwa watu wengine, ili pia Watanzania wengi zaidi waweze kujua haya mambo na kuweza kunufaika, lakini pia kunufaisha taifa kama taifa kiujumla. Ya kwa tunategemea kushare kwenye social media, YouTube channel kwa jina la Mindsetting Initiative, Lakini pia kutakuwa na platform nyingine nyingi. Kama ambavyo ulipata taarifa za hii, ndivyo utakavyopata pia taarifa za wapi hii session itakuwa uploaded. Yes, labda zaidi ya hapo, labda Aleck, kama unayo any final statement, alafu tuweze kufunga baada ya hapo. Dakika moja tu tafadhali.
Hapana, kwa upande wangu sina jingine. Kwa wale ambao wangependelea kupata video kuhusu ya demo kuhusu application ambayo tuliokopo nayo na huduma zetu, wanaweza wakajoin kwenye group la WhatsApp ambapo humo tutashare na watu pamoja na kujibu maswali mengine ambayo yanaweza yakawepo. Kwa hiyo
Unaweza kuweka link ya hilo group, ungeweka labda kwenye comment section hapo ili watu wachangamke mara moja.
ndio. Sawa, basi hapa sasa hivi ndo naweka nani linki hiyo kwenye WhatsApp group. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akajoin na akapata hizo video angalau kuanzia wiki ijayo, kwa sababu inabidi tuzitengeneze afu tuzitume.
Sawa sawa, basi mimi nishukuru sana Aleck Ngoshani kwa kuweza kuweka hili jambo pamoja, lakini pia asante sana kwa Mecklaud pamoja na Andrew kwa kuweza kuitikia wito wa bwana Aleck. Jambo ni moja ambalo pia nimejifunza kwenye upande wa kama stock exchange, kwa mfano DSE, ninyi mnadhihirisha kinachofanyika hapa kwa mantiki hii kwamba DSE ama capitalism nikisema, kwa sababu hii ni mfumo wa capitalism, ni mfumo ambao unakwenda kwa strategy ya kusapoti mtu ambaye anaonekana kuweka efforts. Kwa hiyo yule ambaye anaweka efforts, okay, come, I will help you. Apologies jamani, niliwaambia niko nyumbani na vijana sasa naombwa misaada huku. Go to play. Yes, kwa hiyo mfumo umekuwa una support wale ambao wanajiweza. Kwa kama DSE ni kwamba zile kampuni zinazoonekana kuzaa matunda mazuri, basi wawekezaji wengi wanaamua kuweka fandi pale ili iweze kufanya vizuri zaidi na kuleta matokeo makubwa zaidi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo naona mmekifanya DSE pamoja na Stanbic kuweza kumsapoti Wealthora ili aweze kuhudumia watu wengi zaidi. Hili ni jambo la msingi sana, na kama alivyosema hapo awali, tunategemea kuwa na webinar nyingine nyingi zaidi, kuendelea kufuatilia social media platforms ambazo tumezitumia kwa ajili ya kutoa matangazo ili kuweza kujua hatua gani inafuata zaidi baada ya hapa. Zaidi ya hapo, naomba niwashukuru sana wafuatiliaji wote ambao mmeweza kuweka maswali yenu hapa. Asanteni sana na tuwasiliane tena hapo baadaye. Niwatakie jioni njema na weekend njema. Bye bye.